Upande mmoja, na hiyo inajaribu kuonyesha tayari kuna shida mahali, na shida hii inakuja katika kuangalia mambo na demokrasia.
Awali ya yote mwenzangu Beldin Waliaula huyo hapa akikusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola. Jeshi la Israel limesema sasa linadhibiti asilimia 50 ya mji wa Gaza huku ikiendeleza operesheni zake katika eneo hilo, wakipuuzia wito wa jamii ya kimataifa ya kusitisha mashambulizi. Msemaji mmoja kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF amesema huduma muhimu sasa hazitolewi tena katika mji huo, akiongezea kuwa sasa maisha ya Palestina yanazidi kusambaratika huku watoto wengi wakiwa katika hatari ya kufa njaa. Shirika la kutetea raia eneo la Gaza limesema mashambulizi yaliyotekelezwa na Israel hapo jana yaliwaua Wapalestina 64. Israel imewaamuru wakazi wa mji wa Gaza kuuhama mji huo.
The unthinkable is not looming, it is already here.
Yale ambayo hatukuwa tunafikiria tayari yako hapa na sisi. Kukosekana kwa huduma muhimu kunasababisha watoto na wale wasiojiweza kupigania maisha yao. Vituo 44 kati ya 92 vya shirika la kuhudumia watoto UNICEF ndivyo bado vinatoa huduma kwa watoto wenye utapiamlo na kuwaacha maelfu ya watoto wenye utapiamlo bila nafasi yoyote ya kukabiliana na njaa kali katika eneo hilo.
That they depend on to fight this famine.
Wakazi wa mashariki mwa Afghanistan waliokuwa wameathirika na matetemeko mawili ya ardhi sasa wamekumbwa na tetemeko lingine lenye ukubwa wa 6 kwenye kipimo cha Richter. Katika wilaya ya Kunar, waathiriwa walikimbizwa hospitalini baada ya kuanguka kutoka kwenye majengo na kupata majeraha. Familia nyingi zimehamia maeneo ya wazi wakihofia kukaa katika nyumba zao. Tetemeko hilo la ardhi la tatu nchini humo pia liliathiri mji wa Kabul na Jalalabad. Serikali ya Taliban imetangaza kuwa zaidi ya watu 2,000 wamefariki kufikia sasa kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea siku ya Jumapili eneo la Kunar. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kupunguza ushuru uliokuwa unatozwa bidhaa za gari kutoka Japan. Hatua hiyo inaashiria kuwa ushuru huo sasa umepunguzwa kutoka asilimia 27.5 hadi asilimia 15. Taarifa hiyo imepokelewa vizuri nchini Japan, ambayo sekta yake ya magari ilikuwa imeathirika pakubwa na ushuru huo wa Trump. Na ikulu ya White House imetoa taarifa kuwa Rais Trump atatia saini amri ya utendaji leo hii ili kubadilisha jina la Wizara ya Ulinzi kuwa Wizara ya Vita. Kubadilisha jina la wizara hiyo huhitaji idhini ya bunge, ila amri ya utendaji itatoa fursa ya jina hilo kutumika kama jina mbadala. Katika mahojiano, waziri wa ulinzi Pete Hegseth alisema hatua hiyo italeta mabadiliko katika wizara hiyo iliyoko Pentagon na sasa watafanya kazi kwa maadili ya kushinda vita. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu huo umesomwa kwako na mwenzangu huyo Beldin Waliaula akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Amka na BBC inakutangazia kwenye FM na redio ya shirika. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, lakini Radio Free kule Mwanza, Bomba FM inapatikana Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ukiwa Kenya ni Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda Voice of Karamoja na Radio Paidha. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Radio Muungano kule Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia, msikilizaji, yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu hapo, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu kwa mara nyingine tena. Jeshi la Israeli linasema kwamba sasa linadhibiti asilimia 40 ya mji wa Gaza huku likiongeza mashambulizi ya kijeshi na kukaidi wito wa kimataifa kusitisha mapigano. Msemaji wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF amesema huduma muhimu sasa hazipatikani kabisa katika kile ambacho ni kituo kikuu mjini Gaza. Maisha ya Wapalestina yameharibiwa kabisa na watoto zaidi wakiwa katika hatari ya kufa njaa. Ripoti zaidi na David Nkya.
Shirika la ulinzi wa raia wa Gaza limesema mashambulizi ya Israel siku ya Alhamisi yaliwaua takriban Wapalestina 64. Israel imewaamuru wakazi wa mji wa Gaza kuondoka, lakini mkazi mmoja ameambia BBC kwamba kuhama ni hatari sana. Mamlaka ya afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema kwamba hali katika eneo hilo inaendelea kuwa mbaya Kutokana na mashambulizi ya usiku kucha yanayofanywa na Israel. Msemaji wa jeshi la Israel Effie Defrin amesema mashambulizi ya kijeshi huko Gaza yataongezeka katika siku zijazo.
Leo tunashikilia asilimia 40 ya eneo la mji wa Gaza. Operesheni hiyo itaendelea kupanuka na kuimarika katika siku zijazo. Hamasi watakutana na vikosi vya IDF katika mji wa Gaza kwa nguvu kamili. Wiki hii tulianza kuhamasisha makumi kwa maelfu ya askari wa akiba katika maandalizi ya kuzidisha mashambulizi dhidi ya Hamasi katika mji wa Gaza.
Of the attack on Hamas in Gaza City.
Wakati hayo yakiendelea, Israel imekataa taarifa kutoka kwa Hamas ikisema kwamba kundi hilo lenye silaha lipo tayari kwa mpango kamili wa kumaliza vita vya Gaza na kuwaachilia huru mateka wote. Israel imesisitiza kwamba vita hivyo vitaisha mara tu mateka 48 ambao 20 kati yao wanaaminika kwamba wapo hai wataachiliwa, Hamas kupokonywa silaha, Israel kuwa na udhibiti wa usalama wa Gaza.
Ni taarifa yake David Nkya. Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika linasema kwamba linashirikiana na Wizara ya Afya na serikali huko DRC kukabiliana na mlipuko mpya wa ugonjwa wa Ebola. Hii ni baada ya Wizara ya Afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza mlipuko mwingine wa Ebola jana Alhamisi. Kumeripotiwa vifo vya watu 15 na wengine 28 kuambukizwa huku wagonjwa 6 wako karantini. Huu ni mlipuko wa 16 wa Ebola nchini DRC tangu ule wa mwaka 1976. Profesa Mohamed Janabi ni mkuu wa shirika la afya WHO kanda ya Afrika. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita kunieleza hatua wanazochukua.
Sisi kama WHO, kitu cha kwanza tuna vifaa pale Kongo, lakini tukapeleka kwanza nusu tani, baadaye vingine vikafuatia. Tatizo ni kwamba hali ya hewa kule Kasai kilomita 350, na jana tuliweza kukodi ndege haraka, lakini bahati mbaya hali ya hewa haikuwa nzuri sana. Kubwa tumeongeza timu kwa sababu sisi WHO nguvu yetu kubwa ni kwenye wataalam.
Profesa Janabi, virusi ambavyo vimelipuka sasa vya Ebola ni vile vile vya awali ama kuna aina nyingine mpya? Na tunakumbuka pia kulikuwa kuna chanjo iliyotolewa.
Ni aina ile ile inaitwa Zaire. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako vizuri, wanajua na wana mfumo ambao ni mzuri. Sisi tunakwenda pale kuongeza nguvu, hatuendi kuchukua nafasi ya Wizara ya Afya. Kama WHO sio tunasubiria mlipuko tu, tunazijengea hizi nchi uwezo kuwa na uwezo wa ndani inapotokea kitu, kwamba sio kutegemea sana nje. Lakini sasa kwa nini sisi tunakuwa tuko pale watu wa kwanza? Tuko kwenye nchi 47, kwa tuna jeshi kubwa.
Si mara ya kwanza kwa DRC kuripotiwa tena visa vya Ebola na imekuwa ikitesa sana. Tatizo mmegundua nini hasa nyinyi kama WHO? Zipi ni sababu kuu zinazosababisha kujirudia mara kadhaa kwa Ebola?
Mwaka jana tu sisi tulikuwa na jumla ya milipuko 109. Sasa ukitizama hii milipuko mikubwa kama Ebola, COVID, Mpox, Marburg inatokana na wanyama, tunaita kitaalam zoonosis. Utakuta kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya wanyama na binadamu. Sasa huu mwingiliano unakuja na athari zake, ndo athari zenyewe. Na ukitizama hizo nchi hapo karibu zote za Afrika Mashariki, idha unakuta inatokana kwenye popo ambao watu wakienda kwenye kulima huko, inatokana kwa wanyama wengine, nyani, ngedere. Mwingiliano umekuwa mkubwa sana, kwa hiyo tutaendelea kuona hii milipuko sana.
Ninyi kama WHO kanda ya Afrika, pengine mnachukua hatua zipi stahiki ili kuweza kuzuia Ebola kutokuenea katika maeneo mengine? Anazungumzia nchi zilizo jirani na DRC.
Tunazitayarisha hizi nchi kwa kuna vitu tunaita simulation. Unafanya kama vile kumetokea mlipuko kwenye nchi ambayo hamna mlipuko, alafu unaangalia watafanya nini, watachukua hatua zile zote, kwa sababu kama hii tumepeleka maabara ambazo zinatembea mobile, ambazo huwa tunatoa kwenye nchi, lakini kubwa ni kwamba niweze kusaidia kuzijengea uwezo hizi nchi zote 47. Kwa hiyo tukiweza kuwa na uwezo wa ndani wa kila nchi kuweza kusimama wenyewe, maanake kubwa kwangu mimi na kwa taasisi yetu hata Geneva ama kwenye makao makuu yetu, Makubwa ya jumla ambao nao wametoa msaada tayari, wameshatuma vifaa, ni kuweza kujenga uwezo wa ndani hizi nchi zetu ziweze kusimama kwa miguu yake yenyewe inapotokea milipuko.
Profesa Mohamed Janabi, mkuu wa WHO kanda Afrika, akitamatisha mazungumzo nami. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema nchi yake itayashambulia makundi yote ya uhalifu ya kimataifa ikiwezekana kwa ushirikiano na mataifa mengine. Hatua hii inakuja siku chache baada ya vikosi vya Marekani kufanya shambulizi kwenye mashua katika bahari ya Caribbean ambapo ikulu ya White House inasema iliwaua walanguzi 11 wa dawa za kulevya ingawa haikutoa utambulisho wao. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Alipoulizwa kama wasafirishaji kutoka kwa washirika wa Marekani kama vile Mexico na Ecuador wanaweza kukabiliwa na kunyongwa kwa upande mmoja kutoka kwa vikosi vya Marekani, Rubio amesema serikali hizo kwa ushirikiano zitasaidia kutambua wasafirishaji haramu. Hata hivyo, serikali za Ecuador na Mexico hazijasema kama zitasaidia katika mashambulizi ya kijeshi. Kufuatia shambulizi la Jumanne dhidi ya meli kusini mwa Karibia, Rais Donald Trump alisema operesheni hiyo ya kijeshi ililenga wanachama wa genge la Venezuela la Tren de Aragua walipokuwa wakisafirisha mihadarati kuelekea Marekani. Wataalamu wa sheria waliambia BBC kuwa shambulizi hilo huenda limekiuka haki za binadamu za kimataifa na sheria za baharini. Siku ya Alhamis, idara ya ulinzi ilishutumu kuruka kwa ndege mbili za kijeshi za Venezuela karibu na meli ya Marekani katika hatua ya uchochezi iliyopangwa kuingilia shughuli za kukabiliana na ugaidi. Hata hivyo, Venezuela bado haijajibu madai hayo. Ghasia nchini Ecuador zimeongezeka katika miaka ya hivi karibuni, huku magenge ya wahalifu yakipigania udhibiti wa njia za faida za cocaine. Kulingana na takwimu za serikali, takriban asilimia 70 ya cocaine duniani sasa inapitia Ecuador, ikisafirishwa kutoka nchi jirani zinazozalisha kama vile Colombia na Peru hadi kwenye masoko ya Marekani, Ulaya na Asia.
Asante Esther Luambano. Na sasa viwanjani na David Nkya.
Oh yes.
Ila by the way una ngapi hizo?
Nyingi, nyingi sana. Na za kila rangi. Asante Skola Kisanga, bila shaka ujambo msikilizaji. Anazungumzia jezi ambayo nimevaa hapa ya leo ya saba akiwa anatazama kwa rangi tofauti. Mwenyekiti mtendaji wa klabu ya Nyamaza.
Saba na kati leo siku ya tano.
Mwenyekiti mtendaji wa klabu ya Tottenham Hotspur Dani Levy amejiuzulu katika nafasi hiyo baada ya kudumu kwa takriban miaka 25. Tangazo rasmi la Spurs limesema amejiuzulu na kuongeza kwamba ni kwa maslahi binafsi na sio vinginevyo. Levy aliteuliwa Machi 2001 na anaondoka baada ya klabu hiyo kushinda ligi ya Europa mwezi Mei na kumaliza kipindi cha miaka 17 cha kusubiri makombe. Kwingineko, mlinzi wa kushoto wa Liverpool Andrew Robertson amesema yeye na wenzake wa klabu hiyo bado wanapata kiwewe kufuatia kifo cha Diogo Jota. Katika mahojiano maalum, Robertson amesema kwamba pamoja na furaha ambayo wachezaji wao wanaonyesha baada ya kushinda kila mchezo, lakini katika vyumba vya kubadilisha nguo huwa wanakumbana na kumbukumbu hiyo. Jota na mdogo wake Andre Silva alifariki Julai 3 katika ajali ya gari iliyotokea katika jimbo la Zamora nchini Hispania. Skola, usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo kadhaa ya ngazi za timu ya taifa kufuzu UEFA pamoja na kombe la dunia kwa nchi za Afrika na zile za Amerika Kusini. Kwa uchache, Slovakia 2, Jerumani 0, Bulgaria 0, Hispania 3, Uholanzi 1, Poland 1, Angola 0, Libya 1, Cameroon 3, Eswatini 0, Algeria 3, Botswana 1, huku Tunisia wakichapa Liberia 3-0. Huko Amerika Kusini, Argentina wakainyuka Venezuela 3-0, Messi akifunga magoli mawili na huenda ikawa ni mchezo wake wa mwisho kwenye timu ya taifa.
Yaani nimevuta picha Venezuela ina timu ya taifa inacheza mpira.
Alafu wanacheza na Messi. Colombia 3, Bolivia 0, Uruguay 3 vile vile, Peru 0 na Brazil 3, Chile 0. Leo kutakuwa na michezo kadhaa, timu kadhaa zikishuka dimbani: Slovenia dhidi ya Sweden, Denmark na Scotland, Ukraine na Ufaransa, Italia dhidi ya Estonia. Kwa upande wa Afrika, Congo watacheza na Tanzania saa 1 jioni. Tuiangalie yote michezo, ndio eh? Kenya dhidi ya Gambia saa 10 jioni, Ivory Coast dhidi ya Burundi saa 4 usiku, Uganda na Msumbiji saa 1 jioni, Morocco na Niger, huku Senegal wakipepetana na Sudan.
Yaani hapo nikikaa mkeka wangu naona namna gani ambavyo nitakula tu hapo.
Ngoja uliwe ndio utajua. Mimi naondoka bana Skola.
Maliza uende
Jifunze kutofautisha. Kuna juhudi alafu kuna mbwembwe.
na baraka. Matangazo ya